Halo, shalom. Jamani, tuwaombee wenzetu hawa wa Kongo, tuliombee taifa la Kongo. Nasema hivi kwa sababu gani? Vita sio nzuri. Vita isikilize tu kwa jirani, isikilize tu kwa jirani. Ni rahisi tukafikiri kwamba okay, hivi na hivi, vita vita, lakini ni rahisi kuisikiliza kwa jirani, lakini ikikufikia ndipo unapoweza kuelewa kwamba vita sio nzuri. Juzijuzi tu hapa mimi katika ndoto, nadhani ni katika ndoto ya kawaida, niliota kwamba taifa la Tanzania, nilikuwa eneo katika mazingira fulani, ghafla nikaona ndege zinatoka kwenye taifa jirani, yani uelekeo wa taifa jirani, taifa fulani hivi, nyingi zimetanda anga na ndege za kivita, lakini kule zilikoanzia kule mwanzo mwanzoni zilikotokea zikawa zinaachia aina fulani ya nadhani mabomu. Sasa watu wanaingia kwenye mashimo, wanakimbia kwenye nyumba, wanakimbia, wanatawanyika. Ni ndoto hiyo. Sasa na mimi nikaanza kukimbia. Katika kukimbia watu nilikuwa nao karibu, sasa kuwafahamu majina yao au sura na kuwafahamu anyway, kuna watu fulani fulani hivi. Mimi nakimbia ili kujiepusha na hilo janga, lakini nakimbia naelekea kwenye sehemu za vichaka vichaka hivi kujificha. Lakini nashangaa watu wengine wanasimama na kushangaa ndege juu, wanaangalia ndege, wakushangaa tu. Kwa nawaambia jamani, mtoke katika maeneo ambayo yako wazi hivyo, hebu jifiche msionekane. Anyway, siku hiyo nilihangaika sana katika ndoto. Siku huo nilihangaika sana. Baadaye nikamuuliza Mungu, ni nini hii? Ni nini hii? Basi majibu niliyoyapata ni yangu binafsi, hayo ni yangu binafsi, achana nayo hayo. Inawezekana kuna kitu Mungu alikuwa anaongea na mimi au jambo lingine fulani. Pointi yangu ni nini? Tuliombee taifa la Kongo. Vita inapojitokeza mahala fulani, nchi fulani, kuna makundi yanayoathirika direct, kila mtu anaathirika, lakini kuna makundi ambayo yanapata madhara ya haraka sana. Kwa mfano, kundi la kina mama, kundi la kina mama, kundi lingine, kundi la watoto, unaona, kundi lingine, kundi la wazee, kundi lingine, kundi la walemavu. Yaani kuna makundi ambayo yanaathirika moja kwa moja, unaona. Kwa hiyo tuna haja sana ya kuliombea taifa la Kongo. Hayo makundi sio kwamba yanakuwa yamelengwa kupigwa, lakini unajua vita haina macho. Vita haina macho. Vita haina macho. Vita haina macho. Ndio maana wakati mwingine tunasema kwa yale mataifa yenye amani, wajawahi kuona vita, wajawahi kuona purukushani za namna hiyo, tuendelee kushikilia amani. Vita ni mbaya. Tuliombee taifa la Kongo ili Mungu atokeze mlango wake anaojua, ili amani iwepo Kongo. Wananchi wa Kongo ni wanadamu kama sisi, ni wenzetu, ndugu zetu, tuwaombee Mungu awatokeze mlango wa amani na utulivu. Tuombee serikali ya Kongo, Mungu aitokeze mlango wa amani na utulivu. Nikutakie ibada njema leo. Mungu akupigania, akulinde. Mungu awabariki, awalinde wenyeji wa Kongo, kina mama, watoto, vijana, wazee, walemavu. Mungu awalinde, awatunze. Ili vita hii iweze kufikia wakati wake ikatulia na taifa likatulia.
Inawezekana kuna jambo Mungu analotengeneza pale, lakini basi ifikie wakati vita iishe katika jina la Yesu. Bishop Kahendaguza hapa naongea. Shalom.